Haya, sasa tumefika. Mmesikia? Mnaweza kufungua macho yenu tukaendelea na safari.
Uko wapi?
Huku msiniulize bure, hamkujui, hamjawahi kuja huku. Huku ni machimbo ya Mzee Sadi. Sasa huku jiji hamkujui,
Babu uko wapi? Wapi uko babu?
huku jiji hamjawahi kufika, wala msiulize, hata nikawaambia hampajui. Sawa, kilichowaleta huku mtakijua. Tuendelee na safari. Unashangaa nini wewe? Wewe umetaka ukabidhiwe mzigo? Jesi mna kikwakwate, jesi mna haraka. Haya, twendeni kakabidhi mzigo. Hii ni asili na asili. Mimi baba yangu alinikabidhi huku mzigo, na nyinyi mtakuja kuwakabidhi wenenu. Haya, sikilizeni sasa, hapa ndo mmefika, sawa? Na mazungumzo yote yanasikilikana, kuna mitambo maalumu hapa, sawa? Sasa leo mimi nimewaleta hapa, nimekuja kwa dhumuni la kuwatambulisha, sawa? Tulizeni jazba, nyinyi msinifanyie ghilba. Mnataka kuchukua mzigo, hamtaki,
Mimi sitaki.
Mie sitaki.
hamtaki,
Mpe tiu.
lakini hakuna kushangaa wala msiogope. Mnaogopa nini? Atiu wewe, si mnasema kila siku ndio mzigo mnataka kuona una nini?
Babu mimi sitaki.
Mimi sikujua ati kama mzigo wenyewe wa kishirikina nisingesema kama nautaka. Si utaki mie. Babu tusamehe, si mzigo hatutaki tena. Bora baki nao mwenyewe tu.
Mpe tiu.
Ah, chukua wewe.
Achukua wewe.
Hakuna kusema mzigo hutaki.
Ah, chukua wewe.
Jiji mimi sitaki kusikia mzigo hautaki, siutaki ndo nini? Nasema mzigo lazima nitawakabidhi, ila leo nimekuja kwa ajili ya kuwatambulisha hapa, sawa? Mmenielewa?
Babu, lakini mimi nasema ule mzigo si utaki.
Na hakuna mtu yoyote anaweza kukataa hili. Nitawakabidhi nyinyi mzigo kama nilivyoambia.
Wajua nini?
Mkisha kuolewa ndio nawakabidhi mzigo. Mimi nimewaambia hamwezi kukimbia. Mnakimbia mnaenda wapi? Naumu sasa. Hamkujua hata mlikujaje. Hebu sogeni. Haya. Tuliza jazba. Sawa, huo ni mzimu wangu. Umeuona huo mshumaa? Umeliona ile shumaa hapo? Sasa mtu yoyote mmeuona mshumaa? Sasa mzee Sadi anasema hivi, mlisema nataka niwakabidhi mzigo mliuo, mko tayari?
Babu tusamehe.
Babu, samehe babu.
Tusamehe babu, mimi mzigo si utaki.
Mpe tiu mzigo, mimi sitaki babu.
Mpe huyu. Huyu si ndo mara ya kwanza alikuwa anataka ufungue. Mpe huyu, mimi si utaki babu.
Hakuna, siutaki. Yoyote atakayesubutu kukataa kukabidhiwa mzigo atayayuka kama inavyoyayuka hii barafu ya mshumaa.
Na maanisha hakuna uwiano wowote baina ya mzigo na kukataa, lazima tukubali.
Babu, tusamee babu.
Mimi siutaki babu, tusamehe, tusamehe babu, tusamehe. Sio mzigo hatutaki, bora baki nao mwenyewe tu.
Mzee Sadi anasema kabla hajawayusha, kama inavyoyayuka hii, basi yoyote atakayesubutu kukataa kukabidhiwa mzigo, Mzee Sadi akubaliani naye. Sawa? Nyinyi si
Babu, babu subiri.
Babu, babu.
Mimi mzigo sitaki nataka.
Mimi sitaki.
Mimi sitaki nataka.
Mpe tiu bora.
utakiwa taka sio?
Ehe.
Hii sio hiari. Mimi nimesemaje? Mzee Sadi anapokukabidhi kitu ina maana lazima ukubaliane nacho. Usiseme siutaki mzigo. Hiyo hakuna kwa Mzee Sadi, haijawahi kutokea hiyo. Sawa?
Mimi sitaki.
Mimi sitaki.
Hamtaki.
Ehe.
Mpe tiu.
Sawa sawa. Sasa mmenasa kwenye mtego wangu, na yeyote anenasa kwenye mtego huu huwa achomoka. Akichomoka lazima ataacha kidole hapa, hawezi kutoka mtupu. Mmenifahamu? Lazima aache kiungo cha mwili ndio achomoke kwenye mtego huu. Ngoja niite Mzimu. Mzimu.
Mimi siutaki lakini.
Kabisa huyu mimi sitaki bora.
Mimi sitaki.
Mzimu. Hakuna kushtuka. Umemwona huyo? Sasa nimekuita, hebu sogea. Aisha tiu, sogea. Na huu ndio mzimu na wakabidhi, popote mtakapokwenda basi mko na nyinyi.
Ah, babu mimi sitaki.
Babu mimi sitaki mpe.
Tuliza jazba, tuliza jazba, tuliza jazba, tuliza jazba. Umeona? Umeona? Sasa unadiriki kukataa mzigo, unautaka utaki?
Mimi sitaki.
Mimi sitaki nataka.
Mimi sitaki. Sitaki.
Unautaka mzigo utaki?
Sitaki nataka.
Sitaki. Mpe huyu anti huyu.
Nipe atiu, huu mzigo wote wawili unawahusu.
Mimi sitaki nataka babu.
Tutaelewana muda si mrefu. Sawa? Wewe nenda, hii kazi naifanya mwenyewe. Ole wenu mfanye mambo ambayo hana maana. Mimi nakukwambieni tena, ole wenu kama hamtokubaliana na maneno ya Mzee Sadi, kitakachowapata ni kunasa kwenye huu mtego huu. Huu mtego utadasa. Nenda zako. Sasa na nyinyi, huyu hajaondoka, yupo katika jamii yenu na anaishi na nyinyi na atakwenda popote mnapokwenda nyinyi, hakuna kukataa chochote mbele ya Mzee Sadi. Basi huu mzigo hakikisheni mutauchukua, na mzigo unawahusu. Sawa?
Babu, lakini mimi mzigo siutaki. Nakuomba babu, mzigo mimi usinipe, siutaki mie.
Babu nziga mpe anti huyu.
Au chukua wewe, wewe ndio unataka
Sasa
Wewe.
kuufungua, mimi sie.
hamtaki mzigo, sio? Mzigo hamutaki. Sawa, hakuna tatizo. Sasa mimi naondoka. Kwanza njia mliokujia mnajua?
Ah ah, hatuijui.
Mnajua mko wapi hapo?
Ah ah.
Njia ya kutokea abie kwa Irini.
Ah ah. Babu usende, babu, babu usiondoke, twende sote.
Babu usiondoke. Sende.
Babu, babu usende, tuchukue babu. Babu tuchukue, tuanze tu sote.
Sasa msinifanyie ghilba, nawauliza sasa ili niondoke na nyinyi. Mzigo ni wakabidhi nisiwakabidhi?
Sitaki nataka babu.
Nyinyi si hamtaki mzigo?
Sitaki nataka mie.
Basi sawa, kwa Irini.
Babu, babu usende.
Babu usende, babu, babu usende, babu, babu.
Babu. Babu. Anti ona.
Kankwenda wapi? Babu kankwenda wapi? Babu.
Babu we.
Babu wapi? We kuna ukata haya. Haya, kashaondoka kashatuacha peke yetu.
Babu.
Babu. Babu. Babu njoo tuchukue.
Niache sababisha ndio.
Hebu wewe ndio kusababisha wewe.
Mimi niache.
Wewe kumsema hutaki haya mpaka tunaachwa huku. Hanionyesha sasa njia kwenda nyumbani. Mimi nitaka toka nitaka kwenda nyumbani humo shachoka kukaa humo.
Babu!
Wewe ndio unasababisha.
Ni wewe unataka?
Wewe
Wewe.
mimi nasema siutaki, nasema mapema wewe ndio kunjitia kelele mara kwanza kwenda ufungue mpaka tukaletwa huku.
Babu! Wewe ndio unaenda akafungua.
Si wewe.